إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فيا أيها الناس عباد الله، فالحمد لله والمنة. Allah subhanahu wa ta'ala ametuwezesha kuudiriki mwezi wa Shaaban. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atufikishe katika mwezi wa Ramadhan tukiwa na siha na afya, kwa sababu mwezi wa Ramadhan ni msimu wa khair wa nafahat, barakat. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amezielezea. Lakini khutba yetu ya leo tuipe unwan, kaifa nastaqbilu Ramadan, vipi tuikabili na kuipokea Ramadhan, mwezi mtukufu ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameuzungumzia. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akabainisha fadhila zake kubwa, mambo ambayo kwamba watakiwa ndugu zangu Waislamu kuyafanya na kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan: tilawatul Quran, kukithiri kuisoma Quran. Kana salafu salih rahimahumullahu ta'ala yukthiruna min qira'ati al-Quran fi shahri Sha'ban, wa yusammuna shahra Sha'ban shahr al-qurra li'annahum yasta'iduna li shahri al-Quran. Salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim walikuwa wakisoma Qur'an kwa wingi mno katika mwezi wa Sha'ban, na mwezi wa Sha'ban waliopatia jina na kuita kuwa ni shahrul qurra, mwezi wa wasomi wa Qur'an. Shahrul qurra li'annahum yasta'idun, kwa sababu wao walikuwa wakijiandaa, wakiziandaa nafsi zao li shahri alquran, kwa mwezi wa Qur'an. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda walfurqan. Kwa hiyo walikuwa wakifanya bidii mno wakiisoma Qur'an kwa wingi katika mwezi wa Shaaban, na akawapatia jina na kusema kuwa ni shahrul qurra. Kuisoma Qur'an, ndugu zangu Waislamu, ni biashara ambayo kwamba haina hasara mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah jalla wa ala ametaja baadhi ya a'mal na akazipatia wasifu kuwa ni biashara baina yake yeye na waja wake, na biashara hii haina hasara mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala jalla wa ala: innal ladhina yatluna kitaba Allahi wa aqamu as-salah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuna tijaratan lan tabur. Allah subhanahu wa ta'ala asema, Innal ladhina yatluna kitab Allah, kwa uhakika wale wanaokisoma kitabu cha Allah Al-Qur'anul Karim, wa aqamu ssalah, wakadumisha swala, wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, na wakatoa katika vile ambavyo kwamba Allah amewaruzuku kwa siri na dhahiri. Yarjuna tijaratan lan tabur, hao watarajia biashara isiyobwaga, biashara isiyokuwa na hasara mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo miongoni mwa biashara bora baina yetu sisi na Allah subhanahu wa ta'ala, qira'atul Quran, kuisoma Qur'ani tukufu. Ibadallah, yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam فيما روى الإمام مسلم رحمه الله تعالى في صحيحه: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, isomeni Quran, kwani kwa hakika hiyo Quran itamwombea shafaa yule anayeisoma siku ya Kiyama, siku nzito, siku adhim, yaumul qiyama, Qur'an ya kuombea shafaa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faya ayuha nnasu ibadallah, miongoni mwa mambo ambayo kwamba atakiwa tuyafanye kuikabili Ramadhan katika hali ya usalama, kuzilea nafsi zetu katika siamu za sunna, kulea nafsi zetu katika siamu za sunna. Tumeyazungumzia haya, lakini pengine niwakumbusheni hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huenda nafsi zetu zikaamka, bado wako katika wale ambao kwamba wana ususuwavu na uvivu katika siamu za sunna katika mwezi wa Shaaban. Rawa al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala fi sahihi min hadithi Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala: sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul: man sama yawman fi sabilillah ba'ada Allahu wajhahu 'anil nari 70 kharifa. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, man sama yawman, yoyote mwenye kufunga siku moja tu, fi sabilillah, katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Baadhi ya maulama wakasema kuwa huyu amefunga kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, ibtighaa mardati Allah subhanahu wa ta'ala, amefunga kwa malengo ya kutaka radhi za Allah jalla wa ala. Malipo yake ni nini ndugu zangu Waislamu? Baada Allahu, Allah subhanahu wa ta'ala ataweka mbali uso wake mtu kama huyu anin nar, baada Allahu wajhahu anin nar, ataweka mbali uso wake na moto wa Jahannam 70 kharifa, kiasi cha miaka 70. Maulama wakasema kuwa imehusishwa sura katika hii hadithi, uso wa mwanadamu kwa utawekwa mbali na moto wa Jahannam, kwa sababu sura au uso ni sehemu adhimu tukufu katika viungo vya mwanadamu, na ikiwa uso Allah subhanahu wa ta'ala atauweka mbali na moto wa Jahannam, ina maana ya kuwa mwili mzima utakuwa mbali na moto wa Jahannam. Kwa hiyo haya ni baadhi ya mambo ambayo kwamba watakiwa Waislamu tufanye bidii kuyafanya katika huu mwezi wa Shaaban, ili tuweze kuingia katika mwezi wa Ramadhan nafsi zetu zikiwa salimu, nafsi zetu zikiwa sawasawa, tayari kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Alhamdulillahi wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa, amma ba'd. Faya ayuha nnasu ibadallah, miongoni mwa mambo ambayo kwamba watakiwa tuyafanye ndugu zangu Waislamu, ili tuweze kuukaribisha na kuupokea mwezi wa Ramadhan katika hali ya salama, at-tauba wal istighfar, kutaka msamaha na istighfar kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kutaka msamaha kutokamana na madhambi ambayo kwamba yamechuma mikono yetu, kufanya istighfar kwa Allah subhanahu wa ta'ala aweze kutusamehe makosa yetu tuliyoyafanya. Yaqulu jalla wa ala: watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Allah subhanahu wa ta'ala asema, tubieni kwa Allah jalla wa ala nyote enyi waumini, huenda mkafaulu. La'allakum tuflihun, Ili muweze kufaulu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kesho yaumul qiyama na kadhalika katika maisha ya kidunia. Na Allah subhanahu wa ta'ala asema: ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayi'atikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Al-aya. Allah subhanahu wa ta'ala awahimiza waumini, akatuita ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubieni kwa Allah jalla wa ala tauba kweli kweli, mtu ajutie na madhambi aliyoyafanya na aweke azma kuwa hatorudi katika hayo maasi, lakini pia kama amemdhulumu ndugu yake Muislamu akamuombe msamaha. Taubatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayiatikum, kwa hakika Allah jalla wa ala atakusameheeni madhambi yenu, makosa yenu. Wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, na atakuingizeni katika pepo ambayo kwamba yapita mito chini yake au katikati yake. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amewahimiza waumini wawe ni wenye kutaka tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wawe ni wenye kutaka msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hata wahimiza ndugu zangu Waislamu, kwa sababu utawaona baadhi ya Waislamu katika mwezi wa Ramadhan, alhamdulillah, wamefunga vizuri, lakini ni wavivu katika taa, ni wavivu katika ibada zingine, wakawa ni wazito kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wazito kutoa sadaqa, ni wazito katika taat, pamoja na kuwa wao wamefunga katika mwezi wa Ramadhan. Limadha? Adh-dhunub wal ma'siya, kwa ajili ya madhambi. Maulama wanasema kuwa madhambi sharruha adhim, adh-dhunub ibadallah sharruha adhim, madhambi shari yake ni kubwa mno, yanazuia ndimi zetu kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Watumsiku aljawarih an ta'ati Allah, yazuia viungo vyetu kumtii Allah jalla wa ala. Watu ni wavivu, ni wazito kuelekea katika amali za khairi katika mwezi wa Ramadhani kwa ajili ya madhambi ambayo kwamba yamechuma mikono yetu na miguu yetu. Kwa hivyo watakiwa tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, tutake istighfar kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wanabiyu sallallahu alayhi wasallam, na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kiigizo chema kwetu sisi. Fa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam yaqul wallahi inni la astaghfiru Allah wa atubu ilayhi fil yawmi akthara min 70 marra, rawahu al-Bukhari. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, aapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi inni la astaghfirullah, kwa hakika yangu mimi namtaka msamaha Allah jalla wa ala, wa atubu ilayhi, nataka tauba kwa Allah jalla wa ala, fil yawmi, katika siku, akthara min 70 marra, zaidi ya mara 70. Na huyu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah shamsamea madhambi yake, anaishi katika hii dunia akiwa na yaqini kuwa yeye ni katika watu wa peponi na masahaba wake radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in, lakini wa ma'a dhalika yastaghfirullah wa yatubu ilayhi fil yawmi akthara min 70 marra. Je, sisi ndugu zangu Waislamu, madhambi tumeyachuma mengi, maasi tumeyafanya lailan wa nahara, bado tuna uvivu kumtaka Allah msamaha, bado tuna uzito kumtaka Allah subhanahu wa ta'ala istighfar wa tauba. Faya ayuha nnasu ibadallah, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tumtake Allah subhanahu wa ta'ala msamaha na maghfira, tuweze kuingia katika mwezi wa Ramadhan tukiwa na nashat na nguvu ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Akhiran, na wakumbusha ndugu zangu Waislamu, wale ambao kwamba wana madeni ya Ramadhani iliyopita, ndiyo wakati huu, fursa ndiyo hii, mwezi wa Shaaban, kukidhi na kulipiza madeni ambayo kwamba ulikuwa nayo katika mwezi wa Ramadhani. Na sauti hii iwafikie ndugu zangu katika majumba yao, dada zetu, mama zetu. Ikiwa mtu ana deni katika mwezi wa Ramadhani mwaka uliopita, ni sahihi Afunge na akidhi siku ambazo kwamba hakuzifunga katika mwezi wa Ramadhani uliopita. Mama Aisha radhiallahu anha alichukua fursa adhim katika mwezi wa Shaaban, akawa ni mwenye kukidhi na kufunga yale masiku ambayo kwamba yeye alimpita katika mwezi wa Ramadhani uliopita. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Allahumma inna nas'aluka alhuda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.